Haya, hii ni Lenzi na nafahamu kwamba changamoto za afya ya uzazi nchini Tanzania imekuwa ni jambo ambalo wanawake wengi wanalipitia, na licha ya takwimu kuonesha vifo vya mama na mtoto vimepungua kutoka vifo 530 hadi vifo 104 kwa mwaka 2015 hadi 2022. Changamoto nyingine zimeanza tangu wakati wa ujauzito ama zinaanza tangu wakati wa ujauzito unapokuwa unatungwa. Sasa Lenzi imepita kona tofauti tofauti Tanzania kuangalia ni kwa namna gani changamoto ya afya ya uzazi zinaathiri mama pamoja na mtoto.
Wataalamu wa afya wanaamini maandalizi ya kupata mtoto yanaanza kwa kujua hali ya afya ya wazazi kabla ya mimba kutungwa, pamoja na mwendelezo wa karibu wa kupata huduma wakati wa ujauzito, kwa maana ya mama mjamzito kuhudhuria kliniki mapema wakati wa kujifungua, wakati wa kunyonyesha na makuzi kwa mtoto mchanga. Je, ni kwa kiasi gani huduma hizi zinaweza kupatikana hususan maeneo ya vijijini? Hapa ni kijiji cha Mdunku wilayani Kiteto. Bi Monica Malechela anasimulia kisa cha mtoto wake kujifungua kiumbe wa ajabu, huku akieleza jinsi ambavyo hawakuwa na uelewa kuhusu afya ya uzazi.
Sasa tunapeleka nini hospitalini, mtu hayasemi anaumwa.
Aha.
Ndio hivyo kigafula, kigafula alipokuja na maji kigafula, na mwenyewe kashangaa, bibi njoo uangalie huku kuna nini?
Imekuja tu ghafla.
Nasema kuna nini? Nikiingia kweli nimekuta limeteremka kwenye ngozi. Mama yake kasema kamuite mama yake Angolokonze aje aangalie, mimi kutoka nizaliwe sijaona hivi.
Katika tamaduni zetu za Kiafrika mambo haya bado yapo katika jamii zetu. Unaweza kusema ni imani za kishirikina na sio biolojia ya uzazi tuliyozoea. Machi 11 mwaka huu, katika mtaa wa Kigoma Road katika mji wa Geita, iliripotiwa kwamba Semeni Msumeno mwenye umri wa miaka 38 amedai kujifungua kitu ambacho kinasadikika kuwa ni ndege, jambo ambalo limewashangaza watu wengi katika eneo hilo.
Nilipofika usiku, nimefunga biashara yangu kwenye muda wa saa 4 jana, tumbo liliniuma sana. Baada ya kuniuma lile tumbo, nikawa nimemuita jirani yangu kuja kunipeleka hospitali. Yule jirani yangu alipofika akanikuta niko kwenye harakati ya kusukuma. Wakati niliposukuma mara moja, mara mbili, ile mara tatu yakatoka yale majitu sasa. Akawa amemlika, alipomlika yale majitu yakatoka, kale kandege kametangulia. Kale kandege kametangulia, kameangalia mdomo juu na ile miguu kameweka hivi.
Kwa taarifa, Bi Semeni tayari ana watoto 7, ila nini kinaweza kutokea mpaka mjamzito akakutwa na hali hii? Daktari Emmanuel Chalagela kutoka kituo cha afya Kasamwa, Geita, anatupa ufafanuzi.
Alikuwa na miezi 3 haoni siku zake, lakini alikuwa hajapima kuthibitisha ujauzito na pia alikuwa hajaanza kwenda kliniki. Lakini pia tulivyompokea tulimfanyia uchunguzi wa kidaktari, ambapo baada ya kufanya uchunguzi njia yake ya uzazi ilikuwa imefunga na pia kulikuwa hamna damu yoyote ambayo inaonekana ametoka kujifungua.
Kuna wakina mama wajawazito wamepitia au wanapitia nyakati tofauti kipindi cha ujauzito au baada ya kujifungua, ambayo imesababishwa au zinaweza kusababishwa na mambo tofauti miongoni mwao.
Baada ya kuwekeza kwenye huduma za afya ya uzazi mama na mtoto kubwa, tumepunguza vifo vya wajawazito kwa 80% kutoka vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Kwa hiyo haya kwetu sisi kwa kweli ni mafanikio makubwa sana sana sana.
Matatizo ya uzazi si tu katika hatua za mwisho, yani wakati wa kujifungua, lakini mtindo wa maisha wakati wa ujauzito, ikiwemo matumizi ya vilevi na sigara, vinaweza kuwa moja ya chanzo cha changamoto katika afya ya uzazi.
Ni hatari kwa sababu pia inamwathiri mtoto na mtoto hawezi kupata ile afya nzuri hata ukimzaa, na hata katika malezi mtoto pia anakuwa ameathirika tokea akiwa tumboni.
Daktari Mng'eng'e kutoka hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam, baada ya kutafutwa na EATV saa 1, anatupa elimu ni nini kinatokea na madhara yanayoweza kutokea baada ya mama mjamzito kutumia vilevi na sigara kipindi cha ujauzito.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba wanawake wengi akitumia kiwango kile kile ambacho mwanaume anakitumia, yeye anaathirika zaidi. Sasa huyo ukimchukulia mwanamke generali, Ukija kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, yeye sasa inakuwa ina changamoto zaidi mara mbili, mara tatu zaidi. Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza kinamwasili yeye kama yeye mwanamke, lakini pia kinamwasili hata yule mtoto wake aliyebeba tumboni. Madhara makubwa kabisa, mimba huwa zinaharibika. Huwa anaharibu mimba kwa sababu ya unywaji wa pombe. Lakini kitu kingine ni kwamba pombe inapita kizuizi cha placenta. Pombe ni kati ya vitu ambavyo vinapita kwenye kizuizi cha placenta. Inapopita pale, ina maana mtoto anaanza kuonjeshwa pombe akiwa tumboni. Kwa hiyo hata atakapozaliwa, anazaliwa akiwa na shida katika mfumo wa fahamu, mfumo wa uelewa na mfumo wake wa ukuaji unaharibika.
Licha ya vifo kupungua, lakini bado kuna matatizo mengine yanayohusu uzazi. Lenzi inafika Mikindani mkoani Mtwara, tunakutana na Mkola Mrua. Yeye alipitia changamoto ya uzazi wakati wa kujifungua, hali iliyopelekea kupata mtoto mwenye matatizo ya mtindio wa ubongo.
Muda mrefu wakati wa kusubiria kujifungua ndio kilichosababisha. Ilipaswa yaani nijifungue jana, nikajifungua leo. Yaani tuseme niliandikiwa tarehe ya kujifungua tarehe 7, lakini siku ya tarehe 7 sikupata uchungu. Nikaja kupata uchungu tarehe 8 jioni. Mimi nilivyojigundua nina ujauzito, nilianza kwenda hospitali, nilipata chanjo zote. Yaani sometimes watu wanasema labda alitumia kilevi au ni nini, sio kweli, kwa sababu nimeenda hospitali, nimeenda kliniki, nimehudhuria kliniki siku zote zilizokuwa naandikiwa.
Wanaume wengi wanalalamikiwa kukimbia watoto wenye changamoto kama za mtoto Lewin. Je, kwake ilikuwaje?
Tuseme katika watoto ambao wanazaliwa na changamoto, wanaume mara nyingi wanajitoa. Kwa hiyo kama mtu uko tayari kujifungua au kupata mtoto, amini tu huyo mtoto unazaa kwa ajili yako, sio kwamba kwa ajili ya kumtegemea mtu fulani. Mwanzoni niliamini kwamba baba yake atakuwa na mimi bega kwa bega, lakini as day goes naona mzigo ni wangu. Sasa huyu ni mtoto ni wangu, siwezi nikamtupa.
Haya mtazamaji, basi Lenzi ndo imeangazia namna hiyo, na sasa kwa undani zaidi tukafahamu kuhusiana na matatizo haya ya changamoto ya uzazi hasa kwa wanawake na hata kwa wanaume pia, kwa wale ambao wanakumbana nayo. Tunakwenda kuungana na Dr. Benny Kimaro, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, lakini pia daktari bingwa masuala ya uzazi. Naam, Dr. Benny, habari za wakati huu, na tuna furaha pia kuwa nawe hapana shaka kuna mengi tutayafahamu kuhusiana na swala hili la changamoto za uzazi hapo kama ambavyo tumetazama kwenye Lenzi. Pengine watu wanatamani kufahamu, mbali na matumizi ya vilevi pamoja na sigara, athari zingine ambazo zinaweza zikatokea kwenye changamoto ya uzazi ni zipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli ni kwamba kwenye athari ambazo zinaweza zikajitokeza hasa kwa swala zima la wajawazito ni kwamba matumizi yoyote yale ya vilevi hasa ukizingatia kama pombe katika ujauzito huleta changamoto mbalimbali, ukizingatia kwa mfano vilevi kwa ethanol, lakini vitu kama sigara na vitu ambavyo tunaita nicotine na kemikali nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kabisa zikaenda zikamuathiri mtoto katika viungo vyake vya mwili, vikamwathiri na mama pia, kama inavyofahamika kwamba baadhi ya kemikali zina uwezo wa kuhama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na ikitegemea mtoto anachukua kila kitu kutoka kwa mama yake. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa watu ambao wanatumia vitu vya namna hiyo watoto wao na wao wenyewe kupata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi sana tunapenda kuwaasa wa mama kwanza tuwe tuna tabia familia kwa ujumla, baba na mama, tuwe tuna tabia ya kuanza kuandaa ujauzito, kwa maana ya kwamba kuna vitu mbalimbali vya kupima magonjwa ambayo ni ya muda mrefu kama shinikizo la damu, pressure, kisukari, kwa wale ambao kwa bahati mbaya wanaishi na virusi vya ukimwi. Vitu vyote vya namna hiyo ni vya kujiandaa mapema ili kuhakikisha uzazi unakuwa salama. Lakini kuna virutubisho mbalimbali ambavyo ni vya muhimu kwa mama mjamzito kuvitumia wakati anafanya maandalizi ya ujauzito, ili wanapokuja kuanza sasa kulea ule ujauzito, basi kunakuwa na matokeo chanya na uzazi bora kwa mama na mtoto.
Naam, Dokta, pengine tunapozungumzia masuala haya ya afya ya uzazi pia mbali na changamoto zake, ziko pia changamoto za uelewa kwa baadhi ya wazazi kutofahamu wakati sahihi wa wao kuanza maandalizi hayo ya kulea ujauzito, lakini pia pengine hata maandalizi ya kupata huo ujauzito. Ni muda gani sahihi kwa wazazi kuweza kuanza kuhudhuria masuala ya kliniki pengine?
Kiukweli kama ndugu mtangazaji nilivyoanza kusema ni kwamba kwa bahati mbaya nchi zetu zinazoendelea hazina tabia ya kuandaa ujauzito. Watu hujikuta tayari ni wajawazito. Kwa hiyo muda muafaka ambao ni mzuri zaidi ni miezi 3 kabla ya kubeba ujauzito. Ieleweke kwamba kwa wale wachache ambao wana changamoto za kiafya ikiwepo shinikizo la damu, sukari na mengineyo, wanapaswa kuandaliwa hasa kabla hawajashika ujauzito. Lakini vile vile hiyo miezi 3 huwa inatumika kuandaa mwili wa mama. Kwa mfano damu ambayo iko chini tunapandisha damu. Kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi huwa tunapenda kinga zao zipande, virusi vishuke, ili kupunguza ule uwezekano wa uambukizo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Naam.
Lakini vile vile kuna virutubisho mbalimbali vya kutumia ambavyo vinaweza vikamlinda mtoto. Kwa mfano kuna matumizi mazuri ya folic acid na lishe mbalimbali ambazo zinaweza kuzuia changamoto kama vile ya mgongo wazi. Huwa tunasikia mgongo wazi kwa watoto ambao unaweza kuleta changamoto kwenye uti wa mgongo na baadaye mtoto kulemaa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona miezi 3 ya kabla ya ujauzito unaweza kuwa muda wa kujitosheleza, wa kurekebisha mambo ambayo yanakuwa hayako sawa. Kwa mfano unaweza kukuta mtu hajui kama ana changamoto hizo. Kwa hiyo akifanya yale maandalizi basi atarekebisha mwili wake uwe vizuri na kupata virutubisho kwa ajili ya mimba ili kupata uzazi ambao ni bora na salama.
Ndio. Naam, Dokta, mimi nikushukuru sana kwa hayo machache ambayo umetufafanulia na nikutakie wakati mwema pia.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya, mtazamaji, ni Dr. Beni Kimaro, huyu daktari bingwa masuala ya uzazi kwa wanawake, lakini pia na magonjwa yanayohusu wanawake kwenye masuala zima ya uzazi. Na bado tuna utajiri mwingi wa habari. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee.